Unajua kwamba kupata watu wabaya ni rahisi sana kuliko kuwapata watu wazuri. Yaani kumpata mtu mzuri ni kazi kubwa. Sababu gani? Mtu mzuri hata kuacha ufanye kile ambacho unataka, lakini anataka ufanye kile ambacho kinafaa. Mtu mzuri ni yule ambaye atakutikisa. Mtu mzuri sio mtu wa kukuambia tu maneno ya kukufurahisha, lakini hata maneno ya kukuumiza mtu mzuri atakuambia kwa lengo la kufanya kwamba usogee mbele. Ni vigumu sana kumpata mtu mzuri kama hauna unyenyekevu ndani mwako, sababu mtu mzuri hapelekeshwi, ni mtu ambaye anatembelea kanuni. Ndio maana watu wengi tunaangukia kwenye mikono ya watu wabaya, sababu mtu mbaya anaangalia tu furaha ya leo. Mtu mbaya akikuona unavuta sigara, naye atachukua sigara nyingine anavuta ili akuonyeshe kwamba kuvuta si vibaya. Mtu mbaya ni rahisi sana kumpata, sababu ni mtu ambaye hana maono juu yako. Mtu mbaya ni mtu ambaye anaangalia faida zake tu kwa gharama yoyote ile, hata kama atakupeleka kwenye shimo, yeye akifaidi inatosha kwake. Unahitaji akili ya ziada ili uweze kumjua mtu mzuri, na unahitaji Roho Mtakatifu. Mungu akupe neema kabisa ya kuwatambua na kuwatafuta watu wazuri kwenye maisha yako. Ni jambo nzuri sana. Nakupenda sana.